Kuja kwa moyo mweupe, wewe ukaja kwa macho mekundu, ukanipaka maneno kama asali, kumbe ukapika chuki jikoni kwenu.
Kamwe huwezi kulikimbiza giza ingali ya kuwa kivuli chako kinakufuata. Ulijua utanikimbia, hata uende sehemu gani, mimi nipo. Ninachotaka unioe, usije ukajidanganya kuwa kuna mwanamke yeyote hapa duniani unaweza kumuoa zaidi yangu mimi.
Nitakuwa vipi? Angalia kuwa umekufa.
Kimya! Sasa basi, usiponioa mimi, kamwe huwezi kuoa mwanamke yeyote, na ukijaribu kuoa nitakuua.
Hapana, nakuomba unisamehe.
Haya, kuna nini eh? Au kinakuleta nini hapa tena? Unarudi rudi hapa kwangu kuja kutafuta nini? Maana unatoka huko hai hai mbio zote unakuja hapa. Unakuja kutafuta nini wewe? Kama mwanangu ashakufa mwaka mmoja nyuma huko. Kinachokuleta wewe hapa kitu gani? Eh? Maana vijana nyinyi sasa hivi mmeshabadilika. Kinachokuleta leta kwangu kitu gani? Kama mwanangu kishakufa mwaka mzima nyuma huko, umeshakuisha. Naendelea kusahau, unakazana kwa unakuja kutafuta nini? Au unanitaka na mimi?
Hapana mama. Mama Latifa, nimemwona kwa macho yangu mawili. Alilazimisha nimuoe. Mama, nakuomba kaniombee msamaha kwa Latifa.
Wewe mbona unanikumbusha machungu mimi wewe? Kwa nini unanikumbusha machungu? Hivi mimi nitoke hapa nikakuombea wewe kwa huyo Latifa au nimwambie huyo Latifa, Latifa yuko wapi? Wewe ushawahi kuona mtu aliyekufa akainuka akapona nikakuombea wewe msamaha? Unanitafutia nini kwa mwanangu mimi wewe? Wewe una kaburi la kwenu ushawahi kwenda kumwamsha mtu akainuka ukamwomba msamaha? Ushawahi kutokea? Wewe usinikumbushe machungu kwa mwanangu, sitaki. Una shida gani wewe?
Hapana mama, nakuomba ukaniombee msamaha kwa Latifa. Mimi nataka niwe mwanamke mwingine eh?
Wewe mimi nitoke hapa niende nikachukua kaburi ya mwanangu, nimuinue mwanangu aje nikuombee wewe msamaha. Wewe ushawahi kufanya hivyo? Una makaburi ya ndugu zenu tayari, ushawahi kwenda kuinua hata mmoja ukamwomba msamaha?
Hapana mama. Mama, nakuomba nenda kaniombee kwa Latifa, aniache na maisha yangu. Mimi nataka kuoa mwanamke mwingine. Huyu hapa. Ni wewe Latifa, mama huyo. Eh? Mama.
Wewe umechanganyikiwa?
Hapana mama.
Eh, una shida gani sasa?
Ulijua ukimwambia mama yangu ndo nitakuacha? Kamwe siwezi kukuacha.
Hautakii kusimama na mwanamke wa aina yoyote yule. Na ukijaribu kusimama naye tu,
Ama zako ama zangu, nitakuua.
Ukachanganyikiwa. Jamani, hizi bangi zingine wanazovutishwa hawa vijana. Kwani ana nini huyu? Au naye kalogwa sijui. Ana shida gani? Maana imekuwa Latifa juu Latifa. Si utafute mwanamke mwingine uoe.
Nilikuja kwa moyo mweupe, wewe ukaja kwa macho mekundu.
Juma, kwanza nafurahi kwa kukuona.
Mimi niko poa.
Ha?
Yeah.
Za masiku za kupoteana.
Kwema. Mimi nipo.
Yaani nimeingia ndugu yangu hata sijakuona kabisa. Na hapa nilivyokuona nimefurahi sana. Yaani jue kama mwanangu, yaani si unajua ile. Vipi za masiku?
Kwema kabisa.
Vipi kunasemaje kumishemishe?
Ndio hivyo tu mdogo mdogo.
Bana tunaendelea.
Kabisa.
Basi sawa bwana. Maana mimi natoka huko naelekea huko.
Juma, mtongoze huyo, hakikisha anakubali. Hujaelewa au? Mtongoze.
Wewe Juma wewe. Unataka nini?
Niko sawa Rachel. Hapana, kawaida tu.
Kawaida?
Ndio.
Hivyo kumbe siku mbili nakuwa leo moto wa moto eh? Unajua mzee nimeshakusahau kitambo, je, ni kitambo nimekusahau wewe. Hizi itikadi zako bwana ziache, mimi mzee naogopa bwana. Ah.
Hiyo tabia yako bwana ya kuwa hivyo mimi siipendi mwenzangu, unanitia oga bure.
Hapana Rachel. Ujue Rachel, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, usijali, niambie.
Rachel, ujue ni mzuri sana. Kila mwanaume akikuona anatamani kuwa na wewe. Ndani ya moyo wangu nina kitu kizito sana, na kitu hiko wewe unastahili kukichukua. Inamaanisha nakupenda Rachel.
Wewe Juma wewe. Mbona nishangaza? Hivi na maana uzuri wangu siku zote nilivyoishi hapa hujauona, umekuja kuona leo. Ina maana huko nilipotoka nilivyokuja hapa nimerudi mpya au? Au upendo wako siku zote hujaniambia ukaja kuniambia leo. Hizo siku zote ulikuwa unipendi na maana. Leo nilivyorudi hapo viniona ndio unanipenda. Mimi niambie kwanza. Umeanza kunipenda leo au ulikuwa unanipenda toka hizo siku za nyuma?
Au acha masiala bwana Juma.
Rachel, ujue nilikuwa nakupenda tokea muda sana, lakini nilikuwa nashindwa kukuambia kwa sababu ya umbali wetu.
Nachoka mimi.
Lakini nakupenda sana.
Basi haya, mimi siwezi kukwambia ndio au hapana. Wacha kwanza niende, alafu kesho au baadaye nitakupigia simu. Ndio nitakupigia simu nikwambie kwamba nimekukubalia au nimekukatalia. Maana hapa mzangu tu jibu moja kwa moja. Nitakuwa nakudanganya.
Basi sawa Rachel.
Sasa uwe na siku njema bwana.
Hakikisha utakapoongea naye anakubali, na akishakubali mwambie kuwa unataka kumuoa.
Kaka, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Latifa nimekutana naye, kanitokea, nimemwona kwa macho yangu na kanilazimisha sana nimuoe. Kwa hiyo kaka, sijui hapo nifanyeje.
Juma, siku zote binadamu aliyekufa hawezi kurudi, na ikitokea amerudi, basi sio kama kafa kwa mipango ya Mungu, huenda amechukuliwa msukule. Unamzungumzia Latifa ambaye tumemzika mwaka mmoja uliopita. Halafu Juma, kumbuka tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe, tumeishi kwa kuheshimiana sana. Leo sasa umeona univunjie heshima, umeona unitoe nyumbani uniite hapa na uje kuniambia huo upumbavu wako.
Chiva, hivi mimi nimewahi kukutania? Na tena kaniambia nimtongoze Leshas, wakati wewe mwenyewe unajua Leshas mimi simtaki na simpendi, yaani sitaki hata kumuona. Alafu unaniambia kwamba mimi nakuambia utani. Hivi wewe tumewahi kutaniana wewe? Eh? Kaka. Yaani mimi nimechanganyikiwa. Alafu unaniambia kwamba eti sina akili.
Sawa ndugu yangu, lakini kama Latifa amerudi kweli, basi kazi unayo. Siku zote damu mzito kuliko maji, na damu ya mtu huwa haimwagiki bure. Na mimi hapo sasa sina msaada.
Chiva.
Nilikuja kwa moyo mweupe, wewe ukaja kwa macho mekundu,
Juma,
ukanipaka maneno kama asali.
kwa kweli siku nimeiona ndefu kabisa. Yaani yale maneno pale jinsi ulivyonieleza, nimeshindwa kabisa kuvumilia ili siku ipite. Nikaona tu nikupigie simu nikwambie kwamba lile ombi lako nimekubali.
Kweli Leshas?
Ndiyo.
Ah. Kwanza niseme asante. Asante sana. Ah, Leshas, mimi sina budi kuchelewa. Natakiwa nifanye tu mpango, nimtafute mshenga ili aweze kuleta barua kwako ili niweze kukuoa wiki hii.
Yaani hapo ndo napoona ni mwanaume wa ndoto zangu, tena mwanaume wa ndoto zangu kabisa. Maana wanaume wote ambaye nawapata hajatokea hata mwanaume mmoja akaniambia yani atanioa bila kuniona utupu wangu. Lakini wewe Juma, tumekutana tu unaanza kunitangazia ndoa. Yaani hata siamini kabisa katika macho yangu, hata akili yangu haiamini ujue.
Asante.
Juma, mwambie kuwa hamna ndoa.
Hmm?
Mwambie kuwa umesitisha ndoa.
We Juma wewe. Wai, mbona sikuelewi? Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Una uhakika na unachokiongea?
Eh, niko sawa. Leshas, siko tayari kukuoa.
Unasema?
Sema siko tayari kukuoa.
Hivi Juma unamaanisha au? Juma, mi sio mwanamke wa rahisi rahisi kama unavyonidhania. Alafu kama ulikuja kwangu kwa nia ya kunijaribu, hayo mawazo ondoa. Mi sio malaya eti. Sio malaya mimi Juma, sio malaya. Kwao ulikuwa unataka unikashifu au nipime kwamba mimi ni mrahisi rahisi au sio? Kumbe ulikuwa una nia gani na mimi? Yaani nikaja kwako nikajimaliza nikajimaliza nikajimaliza, afu unaniambia hauhitaji kunioa. Kwa ulikuwa unahitaji kunichezea au? Juma, nadhani unanitafuta tena kwenye anga yangu ya mapenzi. Nimeshaumizwa sana na wanaume, nikajua utakuwa mwanaume bora sana, na wewe unakuja tena kuniumiza. Juma, unajua unikosea. Unajua Juma kama unanikosea hivyo. Tena ukiniona nione kama kituo cha polisi. Pita kushoto nipite kulia, acha kunizoezoea kwa kijinga wewe. Umetumwa nini? Hizo siasa zako za kipuuzi zipeleke huko, usiniletee kwangu majaribu yako ya kipuuzi hapa.
Latifa, kwa hiyo yaani unajisikia vizuri sana mimi kupigwa kama hivi eh? Latifa, hivi mimi unanichukuliaje hmm? Basi niue hmm? Niue basi, niue.
Nilikuja kwa moyo mweupe, wewe ukaja kwa macho mekundu, ukanipaka maneno kama asali, kumbe ukapika chuki jikoni kwenu. Mama alinionya mapema, usile kila tabu ukiletewa, lakini nilishika picha yako mfukoni, nikacha rozari mezani nyumbani.